Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya sera ya Bwana Mtume na tumefika bado tuko tu katika maelezo ya Hudaibiya. Taban maelezo ya Hudaibiya ni marefu na mingi twayarukaruka, yani kuna maelezo ya ndani kwa ndani, kuna mafunzo, kuna mambo mengi tumeyarukaruka. Naam, almuhim katika mambo yaliyotokea ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomaliza sasa ile kuandika ule mkataba pamoja na huyu Suhail, washamaliza kuandika ule mkataba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa akawaamrisha, haya twendeni zetu, nyoeni na mufanye itwaje tahalluli, yani ile ihram, manake huwa ni ihram kisha kutoka katika nusuk, kutoka katika ibada ya umra ni tahalluli, sio? Basi fanyeni tahalluli turudi zetu. Basi wale wa maswahaba wakashangaa, sisi bwana Mtume atuamrisha hivi? Basi hawakutoka maskini, hawakutimiza yani ile amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wametulia tu, yani washangaa, yani kama wamepigwa na mshangao. Vipi tutakuja paka hapa? Tutakatazwa kuingia Maka na hatuendi vitani, hatuwapigi vita hawa. Na Bwana Mtume sasa, yani hili jambo limekuwa ni kubwa kweli, yani hivi tutarudi bila itwaje kufanya umra, tutakubalije sisi? Ikawa sasa ni kazi kubwa. Maskini Bwana Mtume akasikia vibaya. Vipi amewaamrisha na wao hawafanyi nini? Hawanyoi wala hawachinji wale ngamia wala hawafanyi tahalluli. Sasa itakuwaje? Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaingia nyumbani kwake maskini, ama kwenye ile khema yake, ana hamu sana, mahmum. Ameingia, yani uso wake utajua tu ni mtu ana nini, ana hamu sana maskini. Bas moja katika wake zake akamwambia, katika baadhi ya riwaya ni Ummu Salama, akamwambia, akamuuliza, ya Rasulullah, kuna nini? Na katika baadhi ya riwaya ni Hafsa. Naam. Kuna nini? Yani Saidina Rasulullah akamwambia amri kadha kadha kadha, mimi nawaamrisha maswahaba wafanye kadha kadha kadha, lakini hawataki kunisikiza maskini. Huyo mke wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, usio na wasiwasi, wewe toka pale nje, nyoa mbele yao uone, nenda kanyoe mbele yao uone itakuwaje, watakusikiza. Bas akatoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuita yule mwenye kunyoa, basi akamnyoa. Kisha Bwana Mtume akachinja, akaanza yeye akachinja. Basi alipofanya vile, yani wale maswahaba mbio mbio wakasema, Rasulullah yahliq, Rasulullah yatahallal, yani Bwana Mtume amenyoa, Bwana Mtume yafanya tahalluli. Hapo hapo wakaanza sasa kunyoana, mpaka baadhi ya riwaya wasema yani wakaanza kunyoana haraka kwa kufanya iktida na Bwana Mtume, yani kwa kufuata ile itwaje nyayo za Bwana Mtume, vitendo vya Bwana Mtume, mpaka karibu wakatane katane. Yani wamekatana katana maskini kwa ile kutaka kutimiza nini itwaje amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bas wakanyoa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah. Wakati kuwa na maulama watuambia baadhi ya nyele imekuja katika hadithi, yani kuwa baadhi ya nyele za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizungushwa, yani zilizungushwa zungushwa, walopata bahati wakapata. Naam. Na huku Saidina Umar ikawa yuaogopa maskini bado, yani yeye ana wasiwasi, amekosea, amemuudhi Mtume labda na nini na nini, wala Bwana Mtume hajaudhika, lakini sasa wajua hawa ni watu wema, wao wenyewe wanasema hasanatu as-salihina sayyi'atul abrari, yani sisi tunaweza kuona hili si jambo kubwa, lakini watu wema waona kuwa hili ni jambo kubwa maskini. Bas Saidna Umar bado ana hamu maskini, lakini ikateremshwa Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ilipoteremshwa sura hii ama aya hizi zilipoteremshwa, hapo hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuita Saidna Umar, akamtuma mtu aende akamuita Saidna Umar. Basi Saidna Umar aliposikia kuwa yuaitwa akasema, hey, nini kuna aya interemshwa kwa ajili yangu bwana, labda nitaitwa mimi ni katika munafiqina na nini na nini. Alipofika pale Bwana Mtume akamsomea zile aya, basi Saidna Umar akafurahi kweli, akatulia kweli, kuwa Mwenyezi Mungu asema inna fatahna laka fathan mubina, hakika sisi inna fatahna, hakika sisi tumekufungulia wewe. Yani imekuja kuonyesha kuwa tushakufungulia, ishapita, lakini itakuja kihakika. Lakini wanatumia lugha kama hivi, yani kwa kutumia lugha ya madhi, lugha iliyopita, kuonyesha hiki kitu hata kama hakijaja, lakini yaqinan kitakuja. Kama kusema yule khalas ashakuwa daktari, na ingawa labda bado yeye yuko mwaka wa 6 kwenye university, lakini wanasema khalas ashakuwa daktari, yani una hakika atafanya nini, atakuwa.
Naam, basi hutumika lugha kama hiyo. Mwenyezi Mungu asema inna fatahna laka fathan mubina, hakika sisi tumekufungulia wewe fathi kubwa. Fathan mubina, fathi iliyo wazi kabisa. Inna la fatahna laka fathan mubina, naam, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, mpaka mwisho. Almuhim, Saidina Umar akafurahi, akapata utulivu, ingawa bado maskini yeye sasa ikawa yajilaumu, bwana, nilikosea, nilifanya kadha, nilifanya kadha, mpaka mwisho wa mambo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam. Tutamalizia kipande hiki kabla ya kuingia yale maslaha makubwa yaliyokuwa katika hii sulhu ya Hudaibiya, manake maslaha makubwa sana yalitokea na sulhu hii. Inshallah tutazungumzia katika madarasa yatakayokuja, lakini kwa sasa tutagusia baadhi ya mambo ya muhimu, baadhi ya mambo ya muhimu sana yaliyotokea ya miujiza. Yani katika miujiza yaliyotokea ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mmoja wa masiku kulikuwa na hakuna maji, yani kulikosekana maji. Hii ilitokea hapa katika Hudaibiya na katika baadhi ya riwayati ilitokea katika vita vya Tabuk, kama sijakosea, inshallah itakuja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijiwa na masahaba kwamba ya Rasulullah, bwana hatuna maji, maji ya kutawadha hatuna. Bwana Mtume akasema haya, maji yoyote yaliyoko hebu yakusanyeni katika chombo kimoja kisha muyalete. Yakaletwa yale maji, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatia mkono wake ndani ya yale maji, basi yale maji yakafanya nini? Yakawa mingi mpaka ikawa maji yatoka kwenye vidole vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikawa sasa watu waja watawadha kwenye kile chombo na maji hayeshi, manake maji kidogo yaloko pale, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka itwaje mkono wake pale ndani kwenye vidole vyake kwatokwa na maji. Na maulama watuambia haya ndo maji bora kabisa duniani, haya ndo maji bora zaidi, bali wengi wanazuoni wasema hata maji ya mito ya akhera si bora kuliko haya maji yanayotoka kwenye mwili wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwili wake mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi yale maji yakatoka na watu masahaba wapokezi wa hadithi wasema kama tulivyotanguliza, watu walikuwa zaidi ya watu 1400 au 1500, wote wakaweza kutawadha kwa yale maji yaliyotoka kwenye vidole vya nani? Vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Na baadhi ya maulama walikuja wakaeleza hili kihakika si jambo la kushangaza. Yani ni jambo la kushangaza kuwa hatujalizoea, naam, lakini si jambo ambalo ati haliwezekani, la, bali ni jambo linawezekana hata kiakili. Baadhi ya maulama wakajaribu kuleta mfano, wakasema sisi hapa duniani tumezoea kuwa kuna mate yatoka kwenye mwili wa mwanadamu, mate yanatoka kwenye ulimi, na yale mate yatoka kwenye ulimi, kwani Mwenyezi Mungu hawezi kufanya vidole vitoe maji? Yule yule Mwenyezi Mungu alofanya mate yatoke kwenye ulimi, ama ni chini ya ulimi, ama kulingana na wanasayansi wanachosema, lakini yule yule Mungu, yule yule muumba, yule yule mwenye uweza wa kutoa maji au kutoa mate kwenye ulimi, ndio yule yule mwenye uweza wa kutoa maji kwenye vidole vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni muujiza, na Waislamu wote wanaamini kuwa mitume wana miujiza. Ni lazima tuamini kuhusu muujiza, kuwa miujiza iko na ilitokea, na hii ni miongoni mwa miujiza ambayo ilishuhudiwa na watu wengi, na ambaye yuwafanya tankiri ya miujiza kama haya ambayo hususan imepokewa katika hadithi sahihi, maulama wasema ni fasik. Hakuna mambo ya kufanya tawili ati oh, ile impokewa katika hadithi maana yake ni hivi, ama hadithi hii haikubaliki. La, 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 madamu hadithi ni sahihi, tukio limetokea, bas maulama wanasema lazima mu'min aamini matukio kama hayo. Naam. Inshallah katika madarasa atakayokuja sasa tutazungumzia yani baadhi ya matukio yaliyotokea, ama maslaha, si matukio lakini maslaha yaliyotokea kutokana na haya vile vipengele ambavyo walikubaliana nao Bwana Mtume na aitwaje Suhail bin Amr. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.